Unaambiwa kuachwa ni shughuli pevu, na hiyo shughuli sasa hivi anakumbana nayo mwanadada mrembo kabisa aliyekuwa mpenzi wa Rayvanny, Faymah. Of course kuna vitu mbalimbali ambavyo Faymah anavifanya ili tu aweze kurudiana na Rayvanny. Kuna jitihada mbalimbali ambazo Faymah amesikika anazifanya ili aweze kurudiana na Rayvanny, kwa sababu aamini kama leo yeye na Rayvanny hawako pamoja, kwa sababu tayari walidumu katika mahusiano kwa muda mrefu na tayari walikuwa na future kubwa kabisa katika mahusiano yao, lakini out of nowhere akatokea mwanadada Paula na sasa hivi Rayvanny pamoja na Faymah hawako pamoja. Huenda kuna jitihada ambazo Faymah anazidi kuzifanya ili tu aweze kumpata Rayvanny, waweze kurudiana na kuanza mahusiano mapya kabisa. Ukiachana na zile story ambazo zinasema kwamba Faymah anajitahidi sana, anafanya jitihada kutuma bodaboda aweze kumchunguza Rayvanny pamoja na Paula wanafanyaje, lakini baadaye hiyo jitihada anayofanya ikaja kusikika kwa watu mbalimbali kwamba Faymah anafanya hivi na hivi, na baadaye Faymah akaamua kuacha kabisa kuendelea kuwafuatilia. Lakini sasa hivi anatumia njia nyingine ya kuposti picha mbalimbali kupitia ukurasa wake wa Instagram kuhakikisha kwamba Rayvanny anaziona zile picha na anazipenda kabisa. Sasa of course tangu tunamfahamu mwanadada Faymah kupitia ukurasa wake wa Instagram, ni mtu ambaye anapendelea sana kupiga picha mbalimbali na baadaye anazitupia Instagram, na huenda hiyo ndio sababu Faymah ana mashabiki wengi sana kuliko Paula. Leo hii ukimuuliza mtu unatamani Rayvanny aweze kuwa katika mahusiano ya kimapenzi na Paula au na Faymah, basi asilimia kubwa atasema kwamba ni bora Rayvanny aweze kuwa katika mahusiano na Faymah, kwamba arudi kwa Faymah. Watu wanahisi kwamba Paula na Rayvanny hawatokaa muda mrefu. Sasa toka kipindi cha nyuma, mwanadada Faymah alikuwa na kasumba ya kupiga picha mara kwa mara na anatupia Instagram, na kuna interview ambayo alifanyiwa, aliulizwa kwenye gharama pamoja na process zote za kupiga picha kwa wiki moja anatumia zaidi ya shilingi ngapi. Mwanadada Faymah alisema ukiachana na mavazi na nini, anaweza akatumia zaidi ya milioni 1 kwa wiki moja kwa ajili ya kuingia tu photoshoot, kwa sababu kuna issue za nywele, issue za mpiga picha, issue za nini, ni pesa nyingi sana ambayo ilikuwa inamtoka Faymah kwa ajili tu ya kupiga picha. Na pale alipoachana na Rayvanny alipunguza kabisa mambo ya kupiga picha mpaka watu wakahisi kwamba huenda ameishiwa pesa ambayo alikuwa anapata kwa Rayvanny ili aweze kupiga picha. Sasa hivi Faymah amerudi upya na ameanza kupiga picha kabisa, na hizi picha zinakuwa kama ni za mitego zaidi kumtega Rayvanny. Rayvanny sasa hivi yuko kwenye serious relationship na mwanadada Paula, hivyo basi muda mwingi sana anakuwa na Paula. Hivyo basi njia moja ambayo Faymah ameona ni bora na ameona ni njia nzuri kabisa ambayo itaweza kumvuta tena Rayvanny ni yeye Faymah kutupia picha mbalimbali kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuhakikisha hizo picha zinamvuta kweli kweli, picha za mitego mbalimbali, ili Rayvanny aweze kuvutika tena, aweze kurudiana na Faymah. Of course, tunajua kabisa ukiachana na ex wako kuna siku tu, baadhi ya siku ambazo utaweza kutembelea page yake ya Instagram, kuona ameposti nini, na hiko kitu ndicho ambacho Rayvanny anakifanya, kwa sababu kuna picha ambayo Rayvanny alichukua kutoka kwa Faymah ni ya mtoto wake na akaiweka kwenye akaunti yake. Hivyo basi Rayvanny anaitembelea vizuri kabisa akaunti ya Faymah na anajua Faymah anaposti nini kila kukicha. Sasa hivi Faymah kidogo amezidi kumtega Rayvanny kwa sababu kuna picha ambazo Faymah ameziposti toka siku ya jana na ameweka ujumbe ambao kiukweli kabisa Rayvanny akizitazama zile picha atarudisha akili yake nyuma na kufanya juu chini aweze kurudi kwa Faymah. Sasa hivi Rayvanny anaonekana mara kwa mara sana anatembelea ukurasa wa Faymah wa Instagram. Sasa hizi picha jana zimeleta gumzo kubwa sana mpaka watu wengi Instagram wanahisi kwamba au mwanadada Faymah anafanya juu chini kurudiana na Rayvanny, na kuna baadhi ya watu wengine wanasema kwamba Faymah ukiachwa achika basi, kwa sababu unajaribu too much kurudiana na Rayvanny na Rayvanny anaonekana hana time kabisa na wewe.
Hii picha ameiposti, amevaa ka sketi kafupi sana na pale chini ameandika small but matters, kwamba watu wenye makalio madogo na wenyewe pia wana umuhimu wao. Hiyo ndio caption ambayo ameandika mwanadada Faymah, na pale chini watu wengi wanasema kwamba hizi picha unamtega Rayvanny aweze kurudiana na wewe, sio kama unatuambia sisi wengine. Hizo ni picha mbalimbali ambazo nimekuletea hapo, utazitazama pia na kuona kwamba Faymah ana maana gani baada ya kuzitupia hizo picha kupitia Instagram. Maana yake ni sisi tuone au maana yake ni Rayvanny aone. Sasa hivi kuna picha mbalimbali ambazo Faymah anaziposti kila baada ya muda mchache, na sasa hivi Faymah amekuwa mara kwa mara anashinda sana online, na watu wengi wanasema hiyo yote ni Faymah kumrudisha Rayvanny ili waweze kurudi kwa pamoja na waweze kuendelea kulea mtoto wao kwa pamoja. Kama ambavyo unajua mzazi mmoja kulea mtoto inakuwa ni shida, na alishazoea kulea na Rayvanny. Sasa hivi Faymah anamtamani sana Rayvanny waweze kurudi na waweze kuyajenga kuanza upya kabisa mahusiano ya kimapenzi. Na sasa hivi kama ambavyo unajua Rayvanny anashinda sana Instagram na inaonekana kabisa anazifuatilia picha mbalimbali za mwanadada Faymah. Sasa hatujajua kwa upande wa Paula anajisikiaje baada ya kuona kwamba mke mwenza au aliyekuwa mpenzi wa Rayvanny anaposti picha za moto namna hiyo kupitia mtandao wa Instagram. Basi hapo chini ni kuombe uweze kuandika comment yako yoyote, na unahisi ni bora Rayvanny aweze kuwa na Paula au unahisi ni bora Rayvanny aweze kuwa na Faymah katika maisha yao. Hapo chini nione comment yako. Usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema, uwe na weekend njema kabisa. Mtangazaji naitwa Hansi David HD.